This is Joe Likely TV. Don't forget to like, subscribe, comment, and share.
Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga retouch ya muonekano wa kisasa zaidi. Muonekano kama huu. Yes, utafungua Adobe Photoshop yako. Fungua Adobe Photoshop. Kisha utaweka picha unataka kuitengeneza kama hiyo retouch kama hiyo. Kisha utabonyeza sehemu imeandikwa layer kwa hapa chini. Utabonyeza itakuja kama hivi. Kisha utakuja hapa juu sehemu imeandikwa edit. Fungua hapo, utakuja sehemu imeandikwa fill. Hapa utabadilisha na kuweka gray. Hapa inakuwaga sehemu imeandikwa foreground, utabadilisha na kuweka gray. Hapa hakikisha iko 100%. Kisha okay. Toka hapo unakuja filter, filter gallery. Hapa kisha utakuja texturizer, utachange hapa, utaweka 160, 160. Kisha hapa itakuwa ipo sawa, utabonyeza okay. Muonekano wenyewe utakuwa kama hivi. Kisha utarudi sehemu imeandikwa filter, utakuja stylize, utakuja emboss. Hapo utaweka asilimia 45, hiyo 5 80, hapa utaweka 80. Kwa tayari hapo. Kisha utakuja sehemu imeandikwa normal, utachange na utaweka soft light. Picha itabadilisha muonekano na kuwa kama hivi. Kisha utakuja sehemu imeandikwa mask layer, utabonyeza hapo. Kisha control I. Control I ni kuficha hiyo effect uliyoitengeneza. Ukibonyeza mara mbili kama hivi, hapo nimeiweka enable, kisha hapo disable. Kisha hapo utabonyeza B au utakuja hapa kwenye hii brush, utapitisha sehemu za uso kama hivi. Hii picha nilikuwa nimeipiga retouch tayari. Utapitisha humu kama hivi. Itaonekana kama hivi.
Utasemaje unampenda Mungu usiyemuona,
Hapa nitapunguza
wakati unamchukia ndugu yako umuonaye?
Hakika wewe muongo sana.
muongo, Ni mnafiki.
Wewe mwenyewe huyo unajijua.
muongo, Ni mnafiki.
Kanisani Yesu atukuzwe, mtaani msengenyaji, Watu
muongo, Ni mnafiki.